Hujambo na salamu alaikum, na kukaribisha katika makala ya leo tunapoangalia uchambuzi wa fasihi andishi. Kwa leo tutaangalia novela ya Mji wa Matarajio ambayo imeandikwa naye Assumpta K. Matei. Tutaangalia muhtasari wa novela hii kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 4. Sura ya kwanza. Katika sura ya kwanza tunafahamishwa kuhusu Herina ambaye alikuwa ni mwanafunzi. Alikuwa ni mwanaye Bi Makali na Bwana Makali. Alikuwa tu amemaliza shule ya msingi na kufanya tathmini ya kitaifa ya darasa la sita. Alikuwa anangoja kujiunga na shule ya upili na tunaelezwa kuwa alifanya vyema katika mtihani wake. Akiwa katika hicho kipindi cha kungoja kujiunga na shule ya upili, shangazi yake kwa jina la Dina alitembea kwao. Dina alisema kuwa rafiki yake wa mjini alikuwa na kazi na alitaka Herina aende afanye ile kazi. Bi Makali alipinga hilo wazo. Dina alimshawishi. Alijaribu kumwambia kuwa kazi hiyo ilikuwa yenye hadhi. Alimwambia kuwa ilikuwa ajira ya muda tu. Alimwambia hata alikuwa ameongea na Makali, mumewe Bi Makali, na Makali alikuwa amekubali. Bi Makali alitikisa kichwa tu. Dina alipata wasiwasi kwani hakujua angemwambia mama mwenye kazi vipi iwapo Bi Makali angekataa ombi lake. Alikuwa tayari amepokea sehemu ya malipo ya kazi hiyo. Hatimaye Bi Makali alikubali ombi la Dina. Ombi moja tu ndilo alimuomba. Alimuomba amtunzie mwanaye Herina. Wakati wa mazungumzo hayo, Herina alikuwa ameketi kochini akiwasikiliza Dina na mamake. Alikuwa hataki kumtia mamake mashaka. Alikuwa pia akijiuliza iwapo ilikuwa kweli babake alikuwa amekubali yeye Herina afanyishwe kazi. Herina alilala. Bi Makali alipotaka kumwamsha akalale chumbani mwake, Dina alimshauri amwache alale ili wapate nafasi ya kuzungumza. Bi Makali alijaribu kumweleza Dina kuwa kumfanya Herina akafanye kazi kungemnyima nafasi ya elimu. Dina alikuwa karibu kukata tamaa, lakini akakumbuka kitu. Alitoa noti kadhaa mkobani mwake na kumpa Bi Makali. Alimueleza zingemfaa kwa muda kabla Herina kupata ujira wake. Alimwambia amtayarishe Herina na wiki iliyofuata angemkujia amnunulie nguo na kumtimizia mahitaji mengine. Naona amenyoa nywele, hatahitaji huduma ya msusi, ila akifika huko itabidi ajifunze kuziacha nywele zake zikue. Pia kumbuka tulivyosema, hii ni siri kubwa. Hatutaki vitimbi vya polisi. Najua chifu ana macho ya kipanga, lakini atashuku vipi na mtoto mwenyewe ni wangu? Dina alisema kabla ya kumuaga wifi yake. Sura ya pili. Tangu kutembea kwa Dina, Herina alibadilika sana. Aliwacha kuwa mchangamfu na tunaambiwa hata aliacha kufanya mazoezi. Kule kujadiliana na marika zake pia kulianza kupungua na hatimaye kukaisha. Bi Makali aliona mabadiliko hayo na kujilaani kwa kushindwa kumwokoa mwanawe. Alishangaa kwa nini mumewe hakumpigia simu kuhusu swala hilo. Mumewe Makali alikuwa amemwambia ameenda kufanya vibarua na kisha angerudi kuhakikisha wanawe wamesoma mpaka watakapo. Angekuwa amempigia simu isingalikuwa hiyo shida ya huduma ya mtandao. Bi Makali Alianza kubadilika kutokana na mawazo. Majirani waligundua vile alikuwa amekonda. Herina pia aligundua mabadiliko, lakini hakuwa na namna ya kumsaidia mamake. Bi Makali aliomba Dina asirudi huko kumchukua Herina. Alitamani chifu ajue mipango ile au hata Herina mwenyewe apate ujasiri na kushtaki kwa chifu au kwa mwalimu mkuu wa shule yake. Herina alingoja siku ifike. Aliona elimu yake ikifika mwisho. Alijiambia kuwa angebeba baadhi ya vitabu katika safari yake, ingawa hakuwa na uhakika kama angepata muda wa kuvisoma. Akiwa chumbani mwake, aliwatazama watoto wakielekea shule za msingi. Aliwaona waliobahatika sana. Herina bado hakuacha kuwa na wasiwasi. Maini yalimkatika hasa alipoitazama barua yake ya mwaliko. Alikuwa ameitwa katika shule ya upili ya Kileleni. Mwezi mmoja ulibaki kabla ya tarehe aliyofaa kujiunga na shule hiyo kufika. Herina alikuwa ameambiwa na mamake kuwa babake angekuja kumtayarisha kwa ajili hiyo. Herina alibaki kushangaa ni vipi babake alibadilika. Alijua wenzake wangejiunga na shule za upili. Alijua hata walimu wake wangeanza kuuliza kwa nini yeye haendi shuleni. Marafiki wa Herina walimtembelea ili kujua mbona alikuwa amewacha kutangamana nao. Herina aliwaambia kuwa labda ugeni wa shule ambayo alitarajia kujiunga nayo ndio ulimtia kiwewe. Siku moja Bi Makali alimpata Herina chumbani mwake. Alikuwa ameshika barua yake ya mwaliko katika shule ya upili ya Kileleni. Alijaribu kuongea na Herina akimwambia hali yake ilikuwa inamtia kiwewe. Walizungumza kuhusu Herina na hali yao ya umaskini ambayo ilimfanya Dina kutaka kumtumikisha Herina. Bi Makali alimwahidi Herina kuwa hangekubali yeye afanyishwe ile kazi. Alitaka yeye mwenyewe Bi Makali aende huko mjini akaifanye ile kazi ambayo Dina alitaka Herina afanye. Alimwahidi Herina kuwa iwapo Dina angekataa, Bi Makali angemrudishia vihela alivyomwachia. Herina alipinga, akamwambia mamake kuwa haikuwa na haja na yeye mwenyewe angefanya ile kazi. Alimhakikishia mamake kuwa siku moja mambo yangekuwa shwari. Marafiki wa Herina walinunuliwa sare, vitabu na vifaa walivyohitaji ili kujiunga na shule ya upili. Siku ilipowadia, Herina aliwaona wakienda kupitia kidirisha chake. Alitamani angeandamana nao. Alitamani hata kuwaaga, lakini akaogopa. Hakutaka kuwaletea wazazi wake matatizo mpaka fumbo la shangazi yake lifumbuliwe. Jioni ilipofika bila Dina kutembea, moyo wa Bi Makali ulitulia. Alianza kufikiria namna angempeleka mwanawe shuleni. Pesa kidogo alizokuwa nazo zingetosha kumnunulia sare na mahitaji mengine madogo madogo. Usiku huo, kwa mara ya kwanza tangu Dina atoke huko, nyoyo za Herina na mamake zilikuwa sawa. Wote waliomba shangazi Dina asirudi hapo kwao. Sura ya tatu. Asubuhi siku iliyofuata, Herina alimsalimia mamake kwa uchangamfu. Bi Makali alisalimika na kumkaribisha Herina mezani wale. Walikula kiamsha kinywa chao kwa furaha. Bi Makali alikuwa na hamu ya kuzungumza na Herina na kumwambia kuwa elimu yake ilikuwa salama na hangemruhusu yeyote kuitilia vizingiti, lakini akaamua kunyamaza. Herina Aliondoa vyombo mezani na kuelekea jikoni kuviosha. Baadaye alielekea chumbani mwake. Alijililia huko kwa kukosa kujiunga na wenzake siku ya kwanza shuleni. Mara mtu alipiga hodi. Hodi huku, hodi, wenyewe mpo? Aliyebisha alikuwa Dina. Bimakali alihuzunika. Herina damu ilimganda mishipani na kijasho kumtiririka. Dina alikaribishwa. Mamake Herina alilia kwa uchungu. Dina alijaribu kumfanya Bimakali kuamini tendo lake lilikuwa kwa faida ya familia. Alimwambia amtayarishe Herina. Herina mwenyewe alikuwa amejitayarisha. Alibeba nguo zake kwenye kisanduku. Aliweka pia vitabu kadhaa na barua iliyomwalika katika shule ya upili ya Kileleni. Herina alipojitayarisha, Dina alimpa Bimakali kifurushi. Ndani mlikuwa na sare ya shule ya upili ya Kileleni ambayo Herina alifaa kuvaa. Alivaa na wakaondoka. Walichukua magari yaliyoelekea kwenye shule ya upili ya Kileleni. Walifanya hivyo ili kuepuka maswali mengi. Mpango ulikuwa kutumia hiyo njia ili watu wadhani wanashuka kununulia Herina vitu alivyohitaji. Kisha giza likiingia, waabiri gari kuelekea kwa Dina. Baada ya siku mbili ndipo wangeelekea mji wa matarajio ambako Herina alifaa kwenda kufanya kazi. Garini, Herina alikutana na wanafunzi waliovaa sare kama yake. Waliamkuana na kujuzana majina yao. Kama walivyopanga, Herina, mamake na Dina walishuka kabla ya kufika shuleni. Sura ya 4. Usiku huo Herina na mamake walilala nyumbani kwa Dina. Tunaambiwa walifika usiku na huyu Dina hakutaka waonekane na watu. Mfanyakazi wake alipowafungulia, alienda kujitazamia runinga kwenye chumba chake. Dina alipika chajio na wakala. Herina alikuwa akimuuliza Dina maswali kuhusu mji wa matarajio, lakini Dina alikuwa akijibu kwa kauli fupifupi. Hili lilimshangaza Herina, lakini hakukata tamaa. Alitaka kujua mambo mengi kuhusu mwajiri wake. Je, alikuwa na watoto? Je, watoto hao walikuwa wanasoma? Je, familia ya mwajiri wake ilimcha Mungu? Maswali hayo yalimhofisha Dina na akaamua tu kumwambia Herina kuwa mwajiri wake alikuwa mtu mzuri. Herina alitambua kuwa Dina hakutaka kusailiwa zaidi. Baadaye walitazama taarifa za habari. Waliona namna wanafunzi walijiunga na shule tofauti tofauti. Kulikuwa hata na habari kuhusu mvulana ambaye hakuwa na karo na Wizara ya Elimu ikamlipia. Hapo Herina alihuzunika sana. Alijua kuwa sio ukosefu wa karo ulikuwa umemfanya kuandamana na mamake mjini. Alijiambia kuwa siku moja angekitegua kitendawili hicho. Walionyeshwa vyumba vyao vya kulala. Herina na mamake walipata usingizi wa mashaka, maanake walikuwa na mawazo mengi. Bimakali, mamake Herina, alikuwa akijilaumu kwa kushawishiwa haraka na Dina. Alikuwa akitamani ingekuwa ndoto na amke tu ajipate njiani akimpeleka Herina shuleni. Herina naye alikuwa akiwaza kuhusu maisha aliyokuwa karibu kuanza. Alijaribu kujishawishi kuwa labda hata hangekaa mjini sana, angehifadhi pesa ambazo angelipwa na hata kuweza kujiunga na shule ya upili. Asubuhi mapema, Herina aliamka na kufanya ibada yake ya asubuhi kwenye rununu yake kama alivyokuwa amezoea. Angekuwa kwao, angeenda jikoni kutayarisha staftahi, lakini sababu alikuwa mgeni huku, aliamua kwenda kufanya mazoezi.
Bimakali alimsikia Herina akitoka lakini hakumzungumzia, hakutaka kumkera. Herina alienda akamwamkua mlinzi mlangoni na kufululiza mpaka kwenye njia kuu. Alikutana na watu wengi wakiwa kwenye shughuli zao. Alianza mazoezi yake polepole bila kujishughulisha na yaliyokuwa yakifanyika. Alipokutana na vijana wa shule, aliwapungia mkono kana kwamba alikuwa akiwahimiza kwenda mbio wasichelewe. Herina hakujua alikuwa amekimbia muda gani. Alishtuka kuona njia panda yenye vibao vingi. Kibao kimoja kilikuwa cha shule yake, ile shule ya upili ya Kileleni ambayo alikuwa ameitwa. Alifikiri kwenda huko kueleza kisa chake. Aliona hiyo kama fursa nzuri ya kujiokoa. Mara moyo wake ulimkataza kusaliti uamuzi wake wa awali, ule uamuzi wa kuamua kwenda kufanya kazi, na hivyo akaamua kurudi kwa shangazi Dina. Aliwapata Dina na mamake wakiwa roho mikononi. Aliwaomba msamaha kwa kutowafahamisha akitoka. Shangazi Dina alimuuliza alikuwa amekimbia mpaka wapi. Herina alishangazwa na hilo swali, lakini akajibu tu. Akasema, nimefika mbali kiasi, hata sikujua nikifika huko, kule kwenye njia panda yenye vibao vingi. Dina alimwangalia Herina kwa macho yenye woga kiasi, na Herina akaendelea, nilipofika hapo nilihisi kwamba nilikuwa nimeenda mbali sana, nikaamua kurudi. Kumbe hata shule yangu haiko mbali sana na hapa. Bimakali hakujibu, naye Dina akajifanya kuondoa vyombo mezani. Herina alijua maana ya hayo na kujinyamazia. Baadaye Herina alisaidia kuosha vyombo. Adhuhuri, Herina, shangazi na mama yake walikwenda mjini na kununua nguo za Herina. Walinunua pia mswaki, dawa ya kusugulia meno na mafuta ya kujipaka. Walielekea kwenye vibanda kulikouzwa mboga na matunda. Walinunua na kupeleka garini. Shangazi Dina ndiye alilipia kila kitu. Baadaye Dina aliwapeleka mkahawani wakapata chamcha. Wote walikula, kila mmoja akiwa kwa mawazo yake, na hivyo basi kimya kilitanda kwenye meza yao. Dina alikuwa akifurahi kwa sababu mipango yake ilikuwa inatimia. Bimakali naye alikuwa kwa mawazo yake, naye Herina alikuwa akiwazia vile mambo yangekuwa kama angekuwa amejiunga na shule ya upili ya Kileleni. Tumefika mwisho wa makala yetu ya leo. Ungana nami katika makala mengine tunapoendelea na muhtasari na uchambuzi zaidi wa hii novela ya Mji wa Matarajio. Jina langu ni B Kamau Millicent. Kwa heri.